Marefa huwa wanaweka wazi kabisa kwamba labda huyu mwamuzi ana vinasaba na timu hii na huwa hawapangwi kwenye timu ambazo ana vinasaba nayo. Na kengine, kwa mfano mwamuzi akikosea labda ama kuonekana ameinufaisha labda timu fulani, maamuzi yake sio kwa makusudi, hata kwa kukosea, sidhani kama huwa wanarudishwa tena kwenye fixture ile ile pale pale. Lakini kwetu sisi huku, na ndio maana mimi nikasema kwa mfano maamuzi mengi wanayokosea waamuzi wetu, siamini kwamba hawajui wanachokifanya.
Yaani unamaanisha kwa mfano ukakosea mechi ya weekend hii kwamba yani kupewa mfululizo mechi ya weekend nyingine au kupewa mechi nyingine kwa msimu huo huo.
Kwa mfano unajua hata nilichotolea hivyo, mfano kwa wenzetu makosa ya waamuzi, mi naamini huwa mengi ni yale ya jinsi wewe ulivyotafsiri tukio na yeye alivyotafsiri tukio. Yaani unaelewa kwamba hapa kakosea kwenye kutafsiri, yaani ni kitu ambacho kina make sense, mnaweza mkakijadili.
Yeah.
Lakini kwetu sisi hapa waamuzi wanavyokosea hawakosei kwenye kutafsiri sheria, wanakosea kwa makusudi. Mfano mwamuzi akionyesha dhamira ya wazi ya kuinufaisha timu fulani, mfano hata anavyo manage mchezo, rafu ya huku hatoi, rafu ya huku anatoa red card ambayo haina msingi wowote, yaani anatoa penalty sehemu ambayo hakuna hata chochote cha kufanya atoe, ananyima penalty ambazo hakuna msingi wote wa kunyima penalty. Kwa hiyo sio kwamba mwamuzi kashindwa kutafsiri sheria kama wenzetu inavyotokea makosa yao. Mfano mimi nasikia watu wengi wanasema wewe unalaumu waamuzi, lakini hata barani Ulaya waamuzi wanakosea. Lakini waamuzi wa barani Ulaya wanapokosea ni kwenye kutafsiri sheria, yaani unaelewa logic ya yeye kukosea ni nini. Kwetu sisi waamuzi hawakosei kutafsiri sheria, wanaingia na matokeo mfukoni. Yaani unamuona kabisa dhamira yake leo ni kuinyonga timu fulani. Sasa haiwezekani mwamuzi ambaye ameonyesha dhamira ya kuinyonga ya kuinufaisha timu fulani, kesho kutwa unamkuta tena mwamuzi huyo huyo anaamua mechi ya timu hiyo hiyo ambayo toka
Yani unajua kwa lugha rahisi nasi tunachokisema ni kwamba mwamuzi anaipendelea timu husika, alafu bado anaendelea kuchezesha hiyo hiyo.
timu hiyo hiyo.
Issue sio alichokiuliza Mbangile, issue sio uwezo wa mwamuzi kwa maana ya tukubaliane hapa, haya makosa yanafanyika kwenye mechi ya timu hiyo hiyo moja ama kwenye mechi zote za ligi kuu unayaona makosa.
Sasa hayo makosa sio kwamba mwamuzi hajui, bali ni dhamira yake yeye anaingia.
Sasa dhamira wewe unaisomaje dhamira?
Dhamira mimi ninapoisoma, mwamuzi anaposhindwa kumanage mchezo kwa hiari yake, yani kwamba unajua kuna kukosea sheria. Mwamuzi akikosea kwenye kutafsiri sheria ndio tutasema mwamuzi alikwama hapa kwenye kutafsiri sheria fulani. Lakini mwamuzi anapofanya kabisa kwamba hii mechi haitakuwa ya haki, yani kwa mfano faul ambayo akicheza mchezaji wa Namungo nitasema ni faul, alafu faul hilo akicheza mchezaji wa Ken Gold sio faul, sio kwamba mwamuzi hajui sheria. Kwa nini kwa Ken Gold kajua kama ni faul na kwa nini kwa Namungo asijue kwamba ni faul? Sasa hapo hiyo inakuwa ni dhamira ya mwamuzi kwamba timu A kwa kitendo hichi hichi nitawanufaisha, timu B kwa kitendo hichi hichi,
Kwa mfano leo utoa kwa barani Ulaya, tukio kama hilo unahisi huwa litokei?
yani dhamira
Kwamba upande huu mwamuzi alipuliza filimbi kwamba ni foul, upande huu limetokea kama lile na hajapuliza filimbi.
yanatokea, lakini sio kwa ukubwa kwenye level yetu sisi.
Yeah.
Sisi solution, ndio maana nikasema mimi sita, of course wana makosa yao waamuzi, lakini mimi nitadeal na mzizi
Solution ni nini sasa?
Wanaosimamia waamuzi.
wanaosimamia hao waamuzi. Mfano miongoni mwa taarifa ambazo nimekuwa nazipokea mara kwa mara na naona zina make sense kwa baadhi ya maswali tu ambayo nimeuliza ni kwamba season hii kuna kikundi cha waamuzi kimeandaliwa vyovyote watakavyofanya kuinufaisha timu fulani. Vyovyote watakavyofanya, nitakwambia. Hizo ni taarifa ambazo nimezipata na kutokana na maswali ambayo nimeyatafiti nimegundua hizo tafiti kwa kiasi fulani zina make sense.
Katika ubora wako.
Kutokana na akili yangu. Mojawapo hilo niloliuliza la kwa nini mwamuzi ambaye alifungiwa misimu minne nyuma kwa kuinufaisha timu fulani, msimu huu huyo mwamuzi amerudishwa na kupewa kalenda ya timu ambayo alinufaisha misimu minne nyuma.
Unajua sisi tunacho Nasri ambacho tuweke sawa hapa.
Cha pili,
Yaani Huyu mwamuzi huyu tunakubali ana uwezo wa kuzisimamia sheria. Shida tu anafanya kazi kwa maelekezo. Si ndio unachokisema?
Ndio. Ndio hiyo.
Yaani kwa sababu ni timu hiyo hiyo ambayo anaipendelea. Yaani yale makosa, mfano angehusika kwenye mechi unasema alifungiwa kwa sababu ya mechi Tanzania Prisons na Simba.
Na Simba.
Mfano angekuwa anaibeba Prisons, alafu akaja akaichezesha mechi ya Simba na timu nyingine, baada ya kufunguliwa akaipendelea Simba, ingekuwa sawa.
Ingekuwa sawa. Haya, hilo ni moja. La pili ni kwa nini mwamuzi ambaye kakosea, tena sio kakosea kidogo, yani kakosea na adhabu yake ilitakiwa kufungiwa, si ndio? Kwa mfano kosa la Sumati kwenye mechi ya Namungo,
Jafet Smart, mtu smart.
Mtu Smart na mechi na Namungo na Simba, yule mwamuzi sio tu kurudishwa tena kwenye fixtures za Simba, lakini yule mwamuzi alitakiwa kufungiwa kutokana na haki ambayo alinyima Namungo, yani alishafanya ule mchezo usio wa haki. Sasa kwa nini yule mwamuzi hata kufungiwa hajafungiwa na ambapo yule alitakiwa afungiwe? Kibaya zaidi kaja kurudishwa tena kwenye ratiba ya mechi ya Simba. Na huyo sio mmoja ambaye alitakiwa kabisa kufungiwa. Kefa Kayombo. Kuna mechi nyingi ambazo kaziongoza za Simba na ambazo zimekuwa zinawalaki.
Kwa nasi unalia tuna waamuzi ambao wamependelea Simba.
Lakini bado
Kwa msimu huu Simba peke yake ndo kapendelewa.
sio waamuzi waliopendelea Simba. Aya, kwa mfano nikuulize kitu kimoja. Kuna mwamuzi anaitwa yule ambaye alichezesha mechi ya Simba na Yanga akatrend sana.
Ramadhan Kayoko kama nani?
Kayoko. Kayoko alishindwa kumanage vizuri mechi ya Simba na Yanga dabi.
Dabi hiyo.
Alifanya makosa upande wa Simba, alifanya makosa upande wa Yanga. Na mimi hapa nilisema kabisa kwamba Kayoko maamuzi aliyofanya kwa kiasi fulani aliwanyong'onyeza Simba kwa ajili maamuzi ya Simba yalitangulia first half. Kuna penalty kama 3 au 2 Simba alitakiwa kupata first half. Lakini second half kuna maamuzi pia aliwanyonga Young Africans. Yanga alinyimwa penalty na Hamza alitakiwa kupata red card. Matukio mengine mawili. Lakini aliyetangulia alitakiwa anufaike mwanzo. Kwa kiasi fulani kawanyonga zaidi Simba kushinda Yanga kwa ajili ya Yanga alitokea baadaye.
Simba.
Na Milo nilisema wazi. Lakini Kayoko lini tena tulimuona anaiongoza mechi ya Yanga kwenye ligi kuu baada ya pale? Lini?
Nimekwambia leo Nasri kwenye ubora wake leo.
Hatim.
Nasri anakabia juu utasema vile yani prime Liverpool.
Sio mchezo bana. Yaani
Unaona huu mkono unavyotetemeka. Mimi unajua nikiongea hivi vitu nakuwa naongea kwa hisia, sio kwa nini. Yaani mimi ndo kuna kipindi hapa nilisema msimu hatuna ligi, ligi imeshaharibika hii.
Eti ati.
Mimi nitazungumza tu na najua nitakachokisema watu watanielewa. Mimi ninachoweza kusema Ahmed ni kwamba mpira wetu ni mchafu kiufupi, na watu watakuwa washanielewa ninachojaribu kukimaanisha. Mpira wetu ushakuwa mchafu kwa muda mrefu, na huu uchafu uliopo mimi naamini unafanya waamuzi ambao mimi naamini ni wazuri wawe wabaya. Mimi siamini kabisa kama waamuzi tulionao ni wabaya kiasi hichi, hata kama kuna kuzidiana kwa uwezo, lakini kwenye nchi za wenzetu yanapotokea makosa ya kiuamuzi ama uamuzi unapo rank, it's not kwamba una rank mwamuzi mzuri na mbaya, ila tunamrank tu kwamba huyu ufanisi wake kwenye kutafsiri matukio umekuwa mkubwa kuliko huyu, lakini sio kwamba aliyezidiwa kwa ufanisi wa kutafsiri matukio kwenye mchezo ni mbaya. Lakini kesi ya kwenye mpira wetu sisi unaona kabisa ni bad refereeing, yani ni uamuzi ambao ni mbaya, yani kwamba huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Kwa wenzetu unajua kwenye Premier League kamati ya waamuzi, wale waamuzi unajua wanakuwa ranked, yani muamuzi bora kwenye Premier League hivi sasa anajijua, na ubora unakuja kutokana na ufanisi wa kuchezesha kwako. Lakini hata anayekuwa mwisho sio kwamba kwanza sio kwamba yeye ni mbaya, lakini ni kwamba panapokuwa na idadi ya vitu kadhaa Ahmed, lazima kutakuwa kuna kuzidiana. Lakini kwenye kesi ya mpira wetu sisi unaona kabisa ni officiating mbaya. Hawa kina Kayoko hawa, huyu Sasi huyu, unajua Sasi ndo alikuwa refa bora msimu wa 18-19. Then Kayoko akafuata na back to back mbili, 19-20, 20-21. Ghafla mtu anakuwa mwamuzi mbaya kiasi hichi. Kwa mimi kutoka kuwa bora, sababu huyu ambaye katoka kufungiwa hivi sasa miezi 6 Hery Sasii alishawahi kuwa mwamuzi bora wa msimu.
kutoka kuwa bora mpaka kuwa mbaya, mbovu.
Na huyu Kayoko ambaye sasa hivi tuna mashaka ya kumpa mechi kubwa, ameshakuwa mwamuzi bora wa msimu wa ligi hii hii mara mbili, miaka almost 4 nyuma. Kwa mimi ninachokuja kuamini ni kwamba Inawezekana wapo waamuzi ambao pengine uwezo wao ni mdogo, lakini mimi naamini waamuzi wazuri wapo.